Tatizo la baadhi ya wafugaji kutozingatia sheria na taratibu za ufugaji imeelezwa kuwa kero kwa wakulima kutokana na uharibifu wa mazao yao kufuatia mifugo kuvamia mashamba mara kwa mara licha ya serikali kutenga maeneo na kuweka mipaka baina yao.
Wakiongea na Channel 10 wakulima wa kijiji cha Siginali wilayani Kilombero mkoani Morogoro mara baada ya kubaini uharibifu wa mashamba yao ya mpunga huku mifugo mingine ikionekana kuendelea kushambulia mpunga huo, wamesema kuwa tatizo la wafugaji kutofuata sheria na kuheshimu mipaka iliyotengwa ili kuondoa migogoro ya mara kwa mara ndiyo chanzo cha wao kulisha mashamba ya wakulima bila woga, hali iliyolazimu wakulima kuiomba serikali kutafuta mbinu mbadala ya kukomesha wafugaji kutokana na kutofuata taratibu zinazowekwa.
Nasema kwa serikali ya kijiji inatusaidia, lakini kwamba wenzetu hawa sijui kama mifugo yao imewashinda, wapunguze, wauze, wafanye maendeleo mengine.
Waondoke kwenye kijiji chetu kwa sababu hawana faida, kwa sababu lengo tunaishi kwa kutegemeana, lakini sasa wao wanazidi kutuumiza sisi. Kwa hiyo maoni yangu au mawazo yangu kwamba kama hii hali itaendelea, nilikuwa na shauri serikali basi iwaondoe katika maeneo haya, ikatafuta maeneo mengine ya kuishi.
Mpaka sasa hivi kuna ng'ombe 1200, lakini si hawa hata hao waliofika 1200, wako zaidi hapo. Ukija kupiga tathmini inakuwa ni shida, huwezi kuwapata. Tulijaribu kama serikali ya kijiji kukaa chini na kutaka kupiga tathmini ya ng'ombe ambao walikuwepo, wale waliozidi waondoke na wale waliofika bila kutaratibu kwenye kijiji chetu waweze kuondoka, lakini ikaonekana kwamba kijiji hakuna mamlaka ya kuweza kupiga hesabu ya ng'ombe au kutoa sensa ya ng'ombe.
Wakizungumzia kuhusu tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Kilombero James Ihunyo amesema ni wakati wa kuheshimiana kati ya wakulima na wafugaji kutokana na elimu waliotoa katika wilaya hiyo, huku mkurugenzi wa halmashauri ya Kilombero Dennis Londo amesema sheria zipo, ni wakati wa sheria kuchukua mkondo wake katika kupambana na migogoro.
Tulianza na kutoa elimu kwa wafugaji ili waweze kuzingatia taratibu na sheria, kuhakikisha kila mtu anafuata sheria.
Hakuna mahali ambapo shamba linatembea kufuata mfugo. Unaposikia shamba limeliwa, mazao yameliwa, tafsiri yake ni moja tu, kuna mtu kwa uzembe au kwa makusudi. Maana bahati mbaya haipo kwenye hili, kwa sababu unapochunga ni wajibu wako kuhakikisha kwamba mfugo hauendi kwenye shamba la mtu. Sasa mfugo unapoenda kwenye shamba la mtu, na kwa sababu shamba halifuati mfugo, mfugo unafuata shamba. Sasa ni lazima tusimamie sheria.
Nikiripoti kutoka Kilombero mkoani Morogoro, ni Jimmy Mengere wa Channel 10.
Asante Jimmy.